Jackson Mafulango kwenye benchi alilokaa mwalimu Fred Felix Katalai ya Baba Isaya Majeshi, mbinu zikakwama mbele ya Robertinho. Kama msemaji ulisema leo mnakwenda kuwatia pingu Lunyasi, lakini imeshindikana. Mmekwama wapi?
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mpira vizuri, mechi imeisha salama, ndio jambo la msingi kwamba kuna mchezaji alipelekwa na ambulance hospitali wala kuna mtu ambaye amevunjika uwanjani. Hilo ndio jambo la msingi. Kitu kikubwa ni kwamba mpira miguu na matokeo matatu. Unaweza ukashinda ukiwa nyumbani na ukafungwa ukiwa nyumbani na ukatoka sare ukiwa ugenini na ukashinda ukiwa ugenini ama ukafungwa pia ukiwa ugenini. Kama club tumechukua somo na inaitwa kutumia nafasi. Tumepata nafasi nyingi kabla hawajaweza kutumia. Lakini ugonjwa wa bahati ni ugonjwa ambao huwezi kuutibu. Unajua tumepoteza bahati siku ya leo, tumekosa kutumia nafasi, tumepoteza mchezo. Kitu kizuri ni kwamba wenzetu walikuwa na bahati, wametumia nafasi kila walioipata, lakini sisi tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuziconvert kwa mabao. Tunawapongeza wachezaji, wamefanya kitu kikubwa licha ya kwamba tumeshindwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu, lakini mwisho wa siku kwamba wana Mbeya wameona. Niwaite wana Mbeya tena kwenye mechi inayofuata. Yes, tunaitafuta pingu yetu. Tunaitafuta pingu yetu, hatujaipata lakini tunaitafuta. Mwizi ameendelea kukimbia, yani tunamtafuta sisi yule jamaa hatujaendelea kumpata. Kwa hiyo bado askari wako mtaani kutafuta pingu yetu na tunaamini tutaipata. Kwa kauli mbiu yetu ni ile ile, pingu ile ile, gereza tofauti. Kwa hiyo tutaendelea kuitafuta mpaka tutaipata.
Kabla ya mechi mlionekana kujiamini zaidi, pengine hiki ndicho ambacho kimewaangusha.
Prisons ni timu kubwa. Unajua watu washinda kuelewa. Prisons ni timu inayopata sifa za timu mbovu. Yaani zile timu mbovu au timu za kati zinapata sifa Tanzania Prisons kwa sababu sisi hatujaingia kwenye ubora wetu, na tupati matokeo ambayo wengine timu ndogo wanazipata. Kwa hiyo kuna timu ndogo zinapata sifa za timu kubwa ambapo Prisons hatuipati kwa hivi sasa. Kikubwa ni kurudi katika uwanja wa mazoezi, kujipanga kuelekea mechi dhidi ya Mtibwa siku ya Jumapili, uwanja huu saa 10 jioni. Tutakuwa na wanatamtam Mtibwa Sugar hapa. Naamini tukianza kushinda kwenye uwanja huu basi kila jambo zuri litatokea. Kinachokosekana kwa Prisons sasa ni kushinda. Yaani timu inacheza vizuri, tatizo kubwa ni kwenye kushinda. Tayari mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka kafanya kila kitu. CEO wa club Ajabu Adam Kifuka kafanya kila kitu. Na benchi la ufundi wamefanya kila kitu. Kinachotokea ndio matokeo ya football. Kwa mimi niwaambieni tu kwamba na niwaahidi Prisons hii mnayoiona hivi sasa kabla raundi ya kwanza haijaisha watakuwa wanafanya kile ambacho wengi hawaamini kitafanyika.
Mechi 4 alama 1 mpaka hivi sasa. Hii taswira gani inatuonesha?
Kuna timu zina mechi 4 na hazina point lakini sio ligi hii, ligi zingine zingine zinaweza mechi hata 5. Yaani mpira wa miguu msado na ndugu. Unaweza ukawa nalo likawa linatibika, linashindwa kutibika. Likitibika tu basi unatoka. Kuna timu zingine kubwa zimeinvest pesa nyingi kuliko sisi, lakini bado zinaonekana hazichezi mpira mzuri. Sisi tunacheza, lakini hatusemi kwenda kucheza, lakini tunasema kwamba tupate pointi 3. Mimi niwashukuru ni waandishi wa habari kwa sababu mnajua kwamba Prisons inatakiwa miongoni mwa timu itakayo inapata matokeo. Nikuhakikishie wewe, Prisons hii kabla mechi hazijafika raundi ya mwisho ya kwanza ikumalizika, itakuwa Prisons ambayo iko juu kwenye msimamo. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi chuo cha ufundi Rwanda Magereza pale jijini Mbeya kuweza kujipanga kwa mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Yes, muda hakuna. Leo ni Alhamis, kesho ni Ijumaa, maana yake wachezaji watafanya recovering. Jumamosi tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya Mtibwa. Haiwezi kuwa sababu kwa sababu ratiba imetoka muda mrefu. Kitu kikubwa ni kuomba wana Mbeya, hii ndio timu yao, yani ndio timu yao, waje waiunge mkono, wa support na sisi tutafanya vizuri. Na kupitia ninyi niwatangazie tu viingilio shilingi 10,000 jukwaa kuu na 3,000 mzunguko hiyo siku. Kwa mtu akifika ataingia kwenda kwa Tanzania Prisons, na ni ahadi ambayo nawapeni, tunaenda kuitafuta pingu yetu na mimi nitaipata siku ya Jumapili.
Wakati nyie mnafungwa, timu nyingine pia zinaendelea kushinda. Malengo yenu ya kumaliza nafasi 4 za juu mtayafikia kweli?
Anayekuwa wa kwanza kucheka na kuwa wa mwisho kulia, na anayekuwa wa mwisho kwa kwanza kulia na kuwa wa mwisho kucheka. Yaani sisi kama hata msimu uliopita tulichekwa hivi, baadaye sisi tukabaki nafasi ya 8. Kikubwa ni consistency, japo hutakiwi kukariri maisha, lakini mwisho wa siku na mimi tutafanya vizuri zaidi hapa.
Jackson, kwa matokeo haya ambayo unayapata, umesema ninyi ni timu kubwa ambayo mnapewa sifa za timu ndogo. Hauoni kwamba matokeo haya yanaweza kuashiria kwamba mnapaswa kutafsiriwa kama timu ndogo?
Yaani ndio maana nikasema unaweza kuwa na timu bora ukapewa sifa za timu dhaifu. Unaweza kuwa na timu dhaifu ukapewa sifa za timu bora. Yaani ukishakuwa tajiri kila lako kwako ni zuri, lakini ukiwa maskini kila baya ni la kwako. Yaani majina yote mabaya utaitwa wewe, lakini tajiri majina yote mazuri duniani yatakuwa ya kwake. Ili hali unaweza kuwa handsome kuliko yeye, aweza kuwa mwanamke mrembo kuliko yeye, lakini kwa sababu ni tajiri atakuwa na majina mazuri kuliko wewe kwa sababu tu ana umatomate, sio? Tunapata matokeo mabovu, watu wana haki kuita majina wanayotaka wao, lakini wahakikishie hii ni Tanzania Prisons.
Kwa hiyo Mafulango, unachokizungumza ni sawa na yule ambaye ana flash na nyimbo, kilichobaki ni kununua gari tu.
Ni sasa naye kuweka meno au anaweka nyama mdomoni ili ana mapengo, huyo anakuna meno tu. Yaani wewe unajua huna meno unaweka nyama, kazi yako ni kukuna fizi tu. Maana yake huna meno, wewe unakuna fizi tu, huwezi kutafuna. Yeah. Sasa.